Zipate kumtii shetani. Ndiyo maana mpinga Kristo atakapokuja, kazi yake mojawapo kubwa ni kuteka fikra za watu au wanadamu wapate kumtii shetani, wapate kumwabudu au kumsujudia yule mnyama, ili wapigwe namba 666. Kwa hiyo kazi yake kubwa atakayoifanya ni kuteka fikra, kuteka fikra za watu wanadamu ambao hawajui cha kufanya. Watatekwa fikra zao kwa ishara, kwa maajabu, kwa ishara kadha wa kadha, ili wapate kumsujudia yule mnyama au sanamu ya yule mnyama, na ndipo watakapopigwa namba 66. Kwa hiyo unaweza kuona nguvu kubwa atakayoitumia ni kugeuza fikra, ni kugeuza fikra. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana fikra za mtu zinaweza kugeuzwa, zikageuzwa zikaelekezwa mahala pengine, zikageuzwa zikawa na mwelekeo mwingine. Hebu sema kwa jina la Yesu, nakataa fikra zangu kugeuzwa kuelekea mahala ambapo sipo, katika jina la Yesu. Ninazigeuza fikra zangu zipate kumtii Kristo kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kumbe fikra zinaweza kugeuzwa na zikamtii someone, zinaweza kutiishwa alafu zikageuzwa zimwelekee fulani, zimtii fulani. Kwa hiyo kuna watu wana uwezo kabisa wa kuteka fikra za watu ziwaelekee wao, kwamba chochote anachosema wewe unasema ndiyo mzee, chochote akisema unaambia tawile, chochote akisema unaambia alhamdulillah, chochote anachokisema chochote, ina maana ameteka fikra zako. Hebu sema kwa jina la Yesu, mahala popote, kila kafara iliyotolewa kuteka fikra zangu zikamtii mwingine, leo napiga hiyo kafara, napiga hilo agano kwa damu ya mwanakondoo. Fikra zangu ziachiliwe, fikra zangu zikombolewe, fikra zangu ziachiliwe kwa damu ya mwanakondoo. Kwa hiyo fikra